Tahadhari yatakiwa ulimwengu wetu huu.
Nimkaribishe Mwalimu Mbanga, lakini mimi bila ya kuumauma maneno, yeye kupepesa macho. Naam, karibu mwalimu.
Ala. Jazakumullah ahsan aljaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mada ambayo kwamba sasa tunazingatia au tunaangazia baadhi ya mambo na nadharia mbalimbali kwa mtazamo wa Kiislamu, mambo yanayotokea kijamii.
Naam.
Jamii ndiyo maisha.
Ndiyo.
Katika maisha kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea na sisi tunayatazama mambo yale kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu. Leo kuna jambo moja hapa tunataka kulitazama kidogo, nalo ni aibu au haya.
Ndiyo.
Kuona haya ni jambo la kawaida sana katika jamii, kwamba mtu wakati fulani anaona haya juu ya jambo fulani.
Naam. Ndiyo.
Nadhani mada hii iliguswaguswa katika kipindi chetu cha mchana kile cha masomo ya Kiislamu.
Masomo ya Kiislamu. Naam.
Kutokana na umuhimu wake pengine tumeona tulieleze, tuje nalo tena, na hususan wengi mchana wanakuwa hawapo karibu na redio zao, wanakuwa wako wameshughulika sana.
Naam.
Kwa hivi tunaona ya kwamba tuendelee nalo somo lile katika wakati huu. Aibu kila mtu anafahamu, uonaji wa haya kila mtu anafahamu. Unaweza kwamba huyu bwana mkubwa mzima hana haya na maneno kama haya. Lakini kuona haya ni hali ya kimaumbile. Katika elimu za kawaida inachambuliwa kuona haya ni ile hali ya kutojiamini, kutokuwa na raha au kuogopa ogopa baadhi ya mambo, hasa mtu anapokuwa amezungukwa na watu wengine. Hii inatokea wakati mtu anapokumbana na watu asiowafahamu au asiowazoea. Hali hii inaendelea zaidi. Hii inaweza kuwa na watu, inaweza kusababishwa na mambo mbalimbali, ama ikasababishwa na hali ya kutojiamini ya mtu au ile wanasema jinsia pia. Kwa mfano mwanamke anapopita katikati ya wanaume wengi, basi hujisikia hali fulani ya kutokuwa na raha.
Ndiyo. Ndiyo.
Au labda hata kazi fulani, kwamba mtu wa hadhi fulani pengine kufanya kazi ya aina fulani akajisikia si vizuri, kwa hiyo anaona aibu.
Ni kwake. Naam. Sasa.
Aibu mara nyingine inasababishwa na nguvu za nje, kwa maana ya external power, kwa maana ya kwamba jambo fulani labda katika jamii yenu linatazamwaje, basi jambo lile wewe kuliendea, unaona kwamba kwa kuangalia heshima yangu katika jamii jambo hili sitaweza kufanya.
Ndiyo. Sasa.
Hiyo inajenga aibu. Vile vile inasemwa ya kwamba kuna kitu kinaitwa ego kisaikolojia, ambayo ego driving fear, yani hofu inayotokana na ego ni ile hali ya nafsi ya mtu kujidhani, kutojiamini kwenye jambo fulani. Kwa mfano ina faida zake pia na ina hasara zake.
Ndiyo.
Kwamba kwa mfano mtu kuna baadhi ya maneno ukifikia hadhi fulani huwezi kuyatamka, unaona aibu.
Sasa. Ndiyo.
Kuna baadhi ya mambo pia huwezi kufanya. Wakati mwingine inaweza kuwa aibu ya kijinsia. Kwa mfano, si jambo linalowezekana sana kwa mwanamume, mtoto wa kiume labda akavua nguo mbele ya ndugu yake wa kike. Lakini aibu inaendelea kiasi kwamba hata ufikia mtu mwenye aibu kubwa, hata wanaume wenzake kwa wenzake hawezi mtu akavua nguo, huwa anatafuta kujihifadhi mahala fulani.
Ndiyo.
Na hii inatokea hata kufanya baadhi ya mambo. Kuna watu wanaona aibu hata kula mbele za watu, kwamba ile kumega matonge mbele za watu wanaona ni jambo la aibu, kwa hiyo hawezi.
Ndiyo.
Mwingine Sawa na alivyolelewa. Aibu ina develop sawa na mtu anavyolelewa na mazingira aliyokulia.
Sasa.
Sasa aibu inayo historia ndefu. Wanasayansi wanatofautiana kuhusiana na nini hasa chanzo cha aibu. Baadhi ya wanasayansi wanaamini kwamba hii inatokana na genetic data, ambayo ni mambo ya kizaliwe, kwamba mtu anaweza kurithi tabia ya aibu kutokana na hali ya kijenetiki ya kuzaliwa kutoka kwa mzazi wake. Lakini wanasema kwa kiasi fulani hali ya kijenetiki inaweza ikasababisha, lakini pia wengine wanasema mazingira ambayo mtu aliyokulia yanasababisha hali hiyo, vile vile utamaduni wa mtu na wakati mwingine imani ya dini inasababisha hivyo. Lakini vile vile uonaji wa haya huwa ni tatizo moja la kisaikolojia ambalo wenyewe wanaita emotional abuse. Ni kama vile mtu akipata matatizo ya emotional abuse, yani kunyanyaswa kihisia, akinyanyaswa hisia zake au akinyanyaswa wakati wa utoto, basi pia inasababisha mtu huyu kuongeza kiwango chake cha uonaji wa haya. Hali ya kuona aibu inaweza kuthibitika au kuonekana kwa watu wenye tatizo hata la usumbufu wa kimwili. Wakati mwingine mtu akiumwa sana, wakati fulani mgonjwa anaonea aibu watu wanaokuja kumtazama. Hiyo ni tatizo, ni reaction inayotokana na akili. Vile vile inaonekana kwamba kama aibu ikiendelea sana kwa mtu, baadaye inasababisha tatizo fulani la usumbufu wa kiakili. Kwa hiyo kwa namna fulani inaonekana kama ni ugonjwa wa social anxiety. Social anxiety ni ile hali ya mtu mwingine anaona haya kabisa, yani haya ikizidi sana inakuwa ni ugonjwa fulani wa kisaikolojia ya mtu kutojiamini.
Ndio.
Mara nyingi inajengwa haya inajengwa na mtu kutojiamini. Ndio maana watu wanaokua kwa mfano katika umri ule wa kubalee, kuna kuwa na mambo ambayo anatakiwa abadilike. Sasa anaposhindwa kwenda na mabadiliko yale, aibu inatengenezeka. Pia aibu ni jambo la kijinsia, kwamba kwa mfano inatokea kwamba wanasema katika Uswahili mtu akienda kutazama mchumba, basi mchumba yule akaitwa akaambiwa, bwana, umemwona bwana fulani huyu amekuja kukuchumbia, basi je, vipi, unamkubali au unamkataa? Anasema mwanamke mwenye haya ataishia tu kuchorachora chini, basi asitoe majibu.
Ndio. Sawa.
Unaona hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo ndio bwana, basi akaongea na bibi yake ana nini, ni aibu. Na hii ni tatizo ambalo baadhi ya watu wanasema ni baadhi ya wanasayansi wanasema ni tatizo la kisaikolojia.
Ndio.
Sasa tunatazama katika mtazamo wa Kiislamu, kwa sababu kuona aibu nini hasa? Maana kwanza tujue haya yenyewe ni nini, kwa sababu haya ni maelezo ya wanasayansi, ni ile anxiety, emotional anxiety, yani ile usumbufu wa kihisia, kwamba mtu anasumbuliwa na hisia zake kufanya jambo fulani mbele ya watu fulani pengine yasiyozoeana nao, au kuzungumza mambo fulani.
Ndio.
Inatokea kwamba mtu akaambiwa akaombe kazi mahala fulani, basi akaenda pale akashindwa kuongea. Zamani wakati watu wako sijui siku hizi vijana wa siku hizi wana mitandao, basi hata mtu akiona aibu anaandika message tu. Lakini zamani bwana, ukiambiwa ukamkabili msichana yule bwana ili kwamba ufanye mpango wa kumchumbia, basi wana neno yao wanasema mdomo unajaa maji, sijui unajaa maji, sijui unajaa mate.
Wengine wanasema nani unakuwa kama wanasema sijui domo zege sijui.
Sasa ile inatokana na hiyo shyness, aibu.
Ndio. Ndio.
Sasa katika lugha ya Kiarabu aibu inaitwa haya. Sasa alhayau min aliman ni katika misemo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanasaikolojia wanasema hili ni tatizo la kisaikolojia, wanasayansi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman. Sasa alhayau min aliman Ni kwamba kuona haya ni sehemu ya imani.
Mm.
Sasa ndio tunajadili hapa. Je, aibu ni tatizo kweli? Kama ingekuwa ni tatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema kwamba aibu ni sehemu ya imani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna namna mbili hapa za aibu.
Aha. Ndio.
Shyness inavyotangazwa, inayoelezwa hapa katika mtazamo wa kisayansi ni ile social phobia.
Naam.
The distinction between the two is becoming even more blurred. Kwamba kuna ile inaitwa social phobia na ambayo ni tatizo na wanaita obsessive compulsive disorder. Ni aina fulani ya magonjwa ya kiakili ambayo mtu anakuwa na hali ya kutojiamini. Kwa hiyo si kwamba anajizuia kufanya jambo, hawezi.
Mm.
Hiyo ndio shyness inayozungumzwa na wanasayansi.
Sawa. Ndio.
Na lakini haya anayoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile hali ya mtu kwamba anao uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini anajizuia kwa nafsi yake kwa sababu mbalimbali.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatofautisha baina ya kuona haya kwa wanasayansi.
Mm. Ndio.
Wanasayansi wanasema kwamba it pays to be shy but also it costs to be shy.
Mm.
Inalipa kuwa na aibu, lakini pia inagharimu kuwa na aibu. Na wanatoa mifano kadhaa kwamba mtu mwenye haya, mwenye aibu sana hawezi kugombania kwenye foleni akaenda mbele akafanya misbehavior, akafanya utovu wa adabu mbele ya watu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndiyo faida ya aibu, kwamba mtu mwenye aibu hawezi kupiga makelele darasani kama ni mwanafunzi, hawezi kuleta zogo mtaani, hawezi kufanya vurugu. Kwa mfano wakati fulani labda wa chakula, basi mtu mwenye aibu atakaa mpaka utamfikiria mwenyewe, lakini asiyekuwa na aibu niongeze bwana. Mtu mwenye aibu akienda ukweni akila, basi hata kama hajashiba wakiondoa sahani basi hawezi tena mema. Maana kuna kakaangu mmoja zamani alienda kuoa Uzaramoni, akachinjiwa kuku.
Eh.
Allah akbar,
Sasa alipochinjiwa kuku kule Uzaramoni, ukichinjiwa kuku mpaka miguu inawekwa mle.
Ndio.
Yaani hakuna kitu kinachoachwa, vyote vinaondolewa, vinanyonyolewa, basi utumbo utakamuliwa, sijui maini na nini, miguu, kichwa, chote na alafu unakabidhiwa lile
Ah. Vile tunapewa.
Allah akbar,
jungu zima na kijana mmoja kwa kusindikiza kwenye kula.
Eh.
Allah akbar,
Sasa huyo mzee jamani, mnamsikia anaitwa mzee Allahu Akbar.
Eh.
Kwa hiyo watu wa msikilizaji usishangae ukisikia hiyo milindimo ya mzee mmoja, mzee Makonde au
Wasishtuke sana. Eh.
Allah akbar.
Makua.
Na pia unaona hata katika kofia yako Allah
Allahu Akbar. Kwa hiyo huyu mzee bwana anaitwa maarufu kule kwao wanamuita mzee Allahu Akbar.
Ah.
Kwa hiyo leo ametutembelea hapa studio, basi yeye akisikia jambo likimburudisha huwa anatamka tu Allahu Akbar, mpaka kofia yake imeandikwa hivyo hivyo
Naam. Eh.
imeandikwa hivyo.
Allahu Akbar.
Allah
Mzee mmoja wa mwanajamati wa siku nyingi sana, alijiunga na jumuiya mwaka 1973 mpaka
Naam.
Allah akbar,
leo tunaye, alhamdulillah, ana umri mrefu, Mwenyezi Mungu amempa umri.
sawa sawa, amina,
Kwa hiyo yupo hapa na yeye anapata mawili matatu.
sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza msikilizaji, hiyo Allahu Akbar ya wapi tena?
Mm.
Basi huyo mzee anaitwa Allahu Akbar. Kwa hiyo msikilizaji umvumilie tu, mzee huwa hawezi kujizuia kabisa yeye. Ana mdadi mkubwa. Kwa hiyo ndio tunaona hiyo kwamba akapewa hiyo.
Akapewa hilo jungu. Eh.
Sasa alipopewa akaanza kula, kala kidogo. Sasa amekula kidogo, ameshushia kama tonge tatu nne hivi, ikabidi anywe maji ili kwanza aweke sawa mambo, halafu sasa ndio akalie yule kuku na ule wali.
Eh. Eh.
Basi alipokuwa anachukua maji anakunywa, mtoto akatoa sahani.
Allah
Kwa sababu desturi ya kwao mtu anakunywa maji baada ya kushiba.
Eh.
Yaani desturi ya pale nyumbani kwao kwamba
Allah akbar,
Eh.
watu hawanywi maji wakati wa kula. Mtu akishaona mtu anaomba maji basi ameshiba.
Ndio. Ameshiba.
Allah akbar.
Basi yule kijana wakati anaondoa sasa, bwana kaeka chini. Sasa basi akashindwa kumzuia, aibu sasa kumwambia mtoto lete hapa.
Eh.
Imerudishwa kule, mama mkwe anamuuliza, baba mbona hamkula kabisa, imekuwaje baba? Sasa yule bwana ilibidi aseme tu, bwana hapana, au mlikula sasa sijui imekuwaje. Yaani mama analalamika, ameandaa chakula kizuri, umekula kidogo tu.
Ndio, kwa sababu kawaida yake anafahamu.
Kumbe yule bwana hakushiba, Isipokuwa sahani imeondolewa kabla. Sasa ikabidi arudi na njaa yake.
Sasa
Sasa ndio ananisimulia.
hapa ndo imemkosti sasa.
Imemkosti aibu. Sasa kuja ananisimulia, bwana mdogo bwana leo usiku bwana, ni miaka ya 70 na kitu hivi.
Eh.
Sasa amerudi nyumbani na nisimulia, bwana nimeenda kule kutazama mchumba lakini yaliyonikuta leo makubwa. Sasa akanisimulia, nikamwambia mimi ningekuwa mimi bwana ningemwambia mtoto lete hicho chakula. Mzee, wewe huwezi bwana, aibu bwana, unajua ukweni na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mazingira, unaona.
Eh. Eh.
Sasa huyu angekuwa hana aibu, hata yule mama mkwe ambaye bwana mimi mama nilikuwa sijashiba, ila sasa huyu bwana naona nakunywa maji tu, mwenzangu anatoa sahani, lete hiyo sahani hapa niendelee nayo mimi. Unaona, lakini sasa kwa aibu imeshindwa.
Eh. Kashinda.
Watu wamepoteza kazi au wameshindwa kupata kazi kwa aibu, wameshindwa kupata wake kwa aibu na kadhalika.
Ndio. Kwa sababu ya binadamu.
Na wakati mwingine aibu inaongeza tatizo la kiakili, kwamba mtu anakuwa kuna wakati tulimwezesha kijana mmoja, ni rafiki yangu alikuwa aliwezeshwa mke, ni kijana safi kabisa na nguvu zake, lakini yule mwanamke alipoenda kwenye ndoa harusi ilishindikana.
Mm. Mm.
Basi ikawa shida kubwa. Sasa ile ndoa aliozesha shekhe mmoja, Shekhe Muhammad Nasr El Qadiri, maana ni familia ambazo wanafahamiana fahamiana.
Mm.
Basi wakasema huyu atakuwa amerogwa huyu, sababu yule mke kuna mtu wao bwana ni chotara chotara huyo saiba wangu, baba yake ni Muhindi, mama yake ni Mwarabu.
Mm.
Sasa inasemekana yule mchumba alichumbiwa na Mwarabu fulani, kwa hiyo wewe bwana utakuwa umemfanyia fitna huyo, kwa hiyo atakuwa amekurudi. Sasa kanambia hapana, haya ni mambo ya kawaida. Akasema hapana, basi akamuita shekhe yule akasoma soma dua na nini wapi.
Hamna kitu.
Nikamwambia hili jambo ama huyu bwana ana tatizo la kisaikolojia, amepata kichaa au vipi, lakini sio hilo mnayosema. Sasa wakaenda hadi hospitali, mimi nikawaambia wana hapa inabidi muende wa mtaalamu wa mambo ya kisaikolojia. Kwa hiyo Muhimbili pale kuna kitengo fulani cha magonjwa ya akili, ndio wale watu psychology wanakuwepo pale.
Mm.
Walivyomexamine yule bwana ikaonekana tatizo ni aibu, kwamba yule bwana yani anamuonea aibu yule mke wake.
Mke wake.
Kwa hiyo mpaka vitu vingine havifanyi kazi kwa sababu ya ile aibu. Sasa ukisoma hata vitabu vya wale sexual psychologist akina Havelock Ellis wanasema kwamba aibu inakuwa sexual libido, ni mtu anakuwa na aibu kiasi kwamba hadi anapoteza nguvu zake, hasa kwa wanaume anapoteza nguvu. Kwa hiyo hiyo ni aibu ya ugonjwa.
Mm.
Lakini Islamu inapotaja aibu haizungumzia huo ugonjwa, inazungumzia hali ya kihulka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna aibu ya kihulka na kuna aibu ya kiugonjwa.
Ndio.
Mtu anakuwa na aibu, kwa hiyo inayoitwa social anxiety au uncomfort disorder, ni aina ya magonjwa ya kisaikolojia yanayosababisha mtu kuwa na aibu hata kwa jambo la kawaida. Kwa mfano mtu atake ambiwa akaombe chumvi. Mimi nilikuwa na mdogo wangu fulani, ukimwambia bwana tumeishiwa chumvi, hebu nenda kaombe chumvi kwa mama fulani, mimi naona aibu bwana. Yaani sasa hii ni aibu ya kijinga ambayo ni ya ugonjwa.
Ndio. Ah.
Lakini aibu inayotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alhayau min aliman, ni kwamba mtu anaona aibu kufanya mambo machafu, kwamba Qur'an tukufu inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala inamzuia mtu kufanya mambo machafu na ya aibu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo alfahshai, fawahisha ni mambo ambayo ni machafu, ambayo ni mambo maovu ambayo mtu akifanya yanamuondoa haya. Kwa mfano kuna fawahisha ikizidi, unaona mtu anapata ule ugonjwa wa kutoona haya kiasi kwamba anaweza taka kuvua nguo mbele za watu.
Ndio.
Inaonyeshwa mara nyingi katika matangazo ya maonyesho mbalimbali ya labda wanamuziki, mwanamuziki fulani kavua nguo jukwaani. Katika hali ya kawaida huwezi kufanya.
Mm.
Sasa wengine sasa labda alikunywa pombe, mwingine anakuwa hajanywa pombe, anao ugonjwa huo wa kutoona haya. Kwa hiyo maana yake huyu amekosa imani. Imani ndio inayoweza kukujenga mambo fulani ya aibu usifanye. Ndio maana tunaona dada zetu wengi wanatembea uchi mitaani, hawana mshipa wa aibu. Kwa sababu sawa na mafundisho ya Kiislamu, alhayau min aliman, Inafanya kazi sana kwa wakina mama.
Ndio.
Akina mama hata mafundisho yao ukiyafuata yanawafanya wa develop kiwango chao cha kuona haya.
Ndio.
Kwa mfano, wanaambiwa wasiongee kwa nguvu sana, kwa makelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sauti ya mwanamke isitoke kwa kiwango kile cha kusikika nyumba ya tatu. Wapo akina mama leo hii anasema na mtoto wake ndani, nasikia nyumba ya nne. Unarudi kazini huko unasikia leo mke wangu anakorofishana na watoto, wewe fulani, wewe ile tabia inaondoa ucha Mungu.
No.
Unaona? Lakini pia mavazi. Kama mtoto tangu utotoni havishwi kidini. Kwa mfano mtoto wa kike havishwi ushungi, havishwi nguo za zile za kustiri, anatembea tu vimini sketi anavalishwa vingwambasi na kwapa zake ziko nje, anakuwa mpaka anafikia umri wa kuvunja ungo bado anatembea hivyo. Sasa huyu kiwango cha aibu kinaondoka. Ndio maana unakuta ana uwezo wa kupambana na wanaume kwa maneno. Wao uniambie chochote na nini, mimi ndio mimi bwana, mimi ndio mwana fulani na kadhalika. Sasa huyu huwezi kumrekebisha kwa sababu tayari ameshaharibikiwa. Kwa hiyo alhayau min alimani ina kazi kubwa sana. Tunaona kwamba unaweza ukakuta mtu amekaa mbele za watu anaongea mambo ya kipuuzi, mtu mzima lakini anaongea mambo ya kipuuzi kabisa na mambo ya kijinga ambayo yeye haoni haya.
Mm.
Watu wengine wanaona bwana, mbona anaonekana mtu mzima anaongea vitu vya ajabu, lakini ndio kiwango cha ufahamu kimefikia pale. Sasa hapa kuna tofauti. Huyu mtu anayebwatabwata hapa, mpeleke sasa kituo cha polisi au mahakamani, mahala ambapo anatakiwa aongee legally, kisheria au mazungumzo ya msingi.
Eh. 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 Mm.
Hamna kitu, hamna kitu. Nakumbuka mzee marehemu Shuaibu alinisimulia kisa kimoja. Zamani wakati wa Karume, wakati ule wa mapinduzi, kulikuwepo na Mwarabu mmoja anaongea ongea sana.
Mm.
Wakati Karume anaendesha yale mambo ya Afro Shirazi kutafuta uhuru na nini, alikuwa anaongea ongea yani vigengeni, anaongea sana, we Karume nini bwana, hamna chochote. Kwa hiyo anabisha, alafu anajifanya yeye yani kwamba ana uwezo wa kubishana hata na wale watawala wafalme. Sasa ikatokea kwamba Karume kisha kuwa rais, na yule bwana alikuwa mtaani huko kimkamata anaongea kweli kweli, lakini akiwa mbele ya hajawahi kwenda kuongea mbele. Kwa mfano mtu anakwenda labda kwa mkuu wa wilaya, afu anasimama anajieleza, au kwa mtu mwenye madaraka, lakini huku gengeni huku anaongea sana na orojoka ovyo ovyo, lakini akishafika kwa watu wenye madaraka au hata kituo cha polisi tu kutoa statement ile mbinde, hajui hata ajielezeje, anaanza kutetemeka. Sasa yule mtu wakati Karume amekuwa rais, akaanzisha mtindo wa kujenga yale magorofa pale Michenzani.
Rais. Eh.
Sasa pale kulikuwa na majengo, majumba ya watu.
Eh.
Yale majumba ikabidi yabomolewe ili kujengwa yale majengo.
No.
Sasa baadhi ya watu wakawa wanapinga, haiwezekani, haiwezekani. Yaani kuna ile mgomo, unajua wananchi hata hapa barabarani nataka kupita, kuna wengine anagoma, mwingine anashtaki mahakamani kwamba bwana sitaki ibomolewe. Sasa wale wakawa wanapinga kwamba wasibomolewe nyumba zao mpaka, kwa sababu waliambiwa nyumba zitakazojengwa zitakuwa sijui na vyumba viwili au vitatu na sebule na nini, ile apartment. Kila mtu atabomolewa nyumba yake, atapewa apartment moja. Sasa kulikuwa na madai kwamba wengine wana nyumba za vyumba 6, vyumba 10. Sasa unabomoaje nyumba yangu ya vyumba 10 alafu unipe apartment moja yenye vyumba viwili au vitatu? Hii si kuoneana huko? Unaona? Kwa hiyo wakawa wameshawishiana mtaani, kutuandamane, twende twende tukalae. Kwa hiyo wakaenda mpaka Ikulu kule Migombani. Sasa walipofika pale wamekaa nje, saa moja asubuhi wamefika pale, kaa nje. Karume yuko ndani, asubuhi ameamka, anaambiwa bwana kuna watu nje wamekufuata. Basi yule bwana akanywa chai pale na nini, akatoka nje. Sasa unajua Karume kwanza alikuwa anatisha bonge ya mtu, alafu ni mbabe mbabe fulani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo wakakaa pale. Sasa kaangalia, akamkuta yule jamaa yake ambaye alikuwa anaorojoka sana.
Maneno mengi.
Akasema sasa nyinyi ina maana mmeandamana, inaonekana mmeandamana nyinyi. Sasa nasemaje? Mimi siwezi kuongea na nyinyi nyote hapa, itakuwa vurugu tu. Huyu anaongea, mchagueni yule mnayemuona mwanaume. Unajua Karume alikuwa na maneno yake fulani hivi, hana decency ya kuongea, unajua baharia. Kwa hiyo alikuwa mazungumzo yake ni ya kibaharia baharia.
Anambia mchagueni yule mnayemuona mwanaume kuliko wote, mwanaume wenu yule ndo mimi nitakuja, naingia ndani, nawapeni nusu saa. Mchagueni yule mwanamume sana, ujiona yeye ndo mwanamume, aje hapa anieleze hayo madai yenu. Akaingia ndani. Basi wamekaa pale mpaka dakika 20 zimefika, hajatokeza mtu. Kila mtu kila mtu Sasa wamekaa. Mwisho mama mmoja, huyu mama baadaye alikuja kuwa mtu maarufu sana kwenye mambo ya chama chama. Nakumbuka wakati nimeenda Zanzibar kule nilionyeshwa nyumba yake pale maeneo ya Jang'ombe, alipata pata vyeo baadaye. Sasa mama yule akasema, jamani, sasa watu wote hamtaki, mimi nitaongea. Kama wewe Karume kunichinja, ananichinje mimi tu, mimi nitaongea. Kwani Karume yeye nani bwana? Mimi na mama yule akajitokeza akatulia pale. Mara akamwambia akishakuwa patikana wale askari waje wakamwambie. Basi akaenda akamwambia mzee, kishapatikana msemaji wao. Sasa ndio Karume akatoka. Kutoka ndo anamkuta yule mama. Sasa Karume kama angalia, wewe ndio mzungumzaji. Sasa akauliza, yaani huyu ndio mwanaume kuliko wote nyinyi? Watu wote walicheka pale. Akamwambia wewe jamaa yangu, wewe fulani. Wewe si unapiga piga piga, kiko wapi sasa? Angalia wewe sasa. Basi akamnanga nanga pale, anambia mama eleza. Kwa hiyo mama akatoa maelezo yake yale na nini. Baadaye Karume pia akajibu kwamba kweli nyumba yako inaweza kuwa vyumba 10, lakini ni ya matofali ya kupanga tu, yamepanga panga mawe na matofali, hayana thamani yoyote. Lakini apartment iliyokuwepo kwenye ghorofa hii ni nyumba ya thamani zaidi. Kwamba kwanza ina uhakika haitabomoka, imejengwa kwa viwango vya vinavyotakiwa, na ni nyumba yenye bima, yani manake ni nyumba ambayo haiwezi kutokea kwamba labda uhamishwe, sijui ijengwe tena barabara. Hizi ni nyumba ambazo zitakuwa za kudumu. Kwa hiyo akajaribu jaribu kuwaelewesha pale, na baadhi wale ambao watakuwa labda nyumba mbili, basi utapewa apartment mbili, na pia kama kuna eneo kubwa na nini tutakufikiria hata kukulipa chochote na vitu kama hivi. Kwa hiyo akaondoka yule bwana, ikaonekana sasa kisaikolojia, manake yule bwana ingawa huko mtaani anaongea ongea, lakini ndo ana lile tatizo la
La aibu ambayo inaelezwa na wanasayansi ya
aibu ya kisaikolojia, tatizo la kisaikolojia.
kisaikolojia.
Lakini aibu inayosemwa ni ile mtu anajizuia kwamba hili sifanyi, sio kwamba naogopa, ila kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya labda hulka fulani za kidini, basi mtu anashindwa kufanya. Ndio maana watu wanaofanya makosa mara nyingi wanajificha.
No.
Qur'an tukufu inasema ile katika surati Al-Qiyama inasema inasemaje? Ala nafsihi basira. Inaanzaje ile aya?
Bali insanu ala.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kwamba mwanadamu kwa nafsi yake ni basira.
No.
Hapa inaelezwa elimu kubwa sana ya saikolojia kwamba kwa kawaida nafsi ya mwanadamu anapofanya jambo fulani huwa anayo inakuwa basira, yani anakuwa na uelewa, nafsi yake inamtazama kwamba hili unalofanya, nafsi inakusuta kwamba hili unalofanya sio zuri. Na ndio maana hakuna mtu muovu ambaye atajisifu hadharani, labda kwa waovu wenzake, lakini akajisifu hadharani, bwana mimi jana nilifanya hivi, akatangaza ile, hakuna. Na wakati mwingine wanajificha, labda ukiona hivyo ni wale ambao sasa ndio washapata ule ugonjwa wa kutoona haya. Lakini watu wenye decency, watu walio hata hawana dini, lakini wanao misingi fulani ya maisha inayokubalika ya kiungwana, hawakubali maovu yao yatangazike. Kwa hiyo mara nyingi hata wanapotaka kustarehe wanakwenda visiwa vya mbali. Kwa mfano wazungu ni watu ambao mara nyingi hawana dini, lakini tamaduni zao zinaendeshwa na kanuni fulani fulani. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya maasi anakwenda mbali, visiwa vya mbali kabisa huko, labda kama kutoka Uingereza au Marekani anakwenda Barbados huko Jamaica, ni visiwa vya mbali, Virgin Island huko katika Pacific, sijui wapi, ndio wanaenda wanafanya nani zao huko, bara zao za aibu, alafu wanarudi wakiwa kimya.
Kimya.
Na hata yale maeneo yao ya kufanyia aibu yamefungwa. Ukisikia sijui night clubs na nini, maanake zinafungwa, hata mziki wake hausikiki huko nje. Kwa hiyo wakiingia mle wote wale wanafanya mambo yao ya aibu. Hii sio kwamba hawa wana dini, bali decency fulani za maisha yao. Kuna kisa kimoja cha mwanamfalme wa Uingereza, Prince Andrew au Prince Harry, mmojawapo.
katika watoto wa Prince William ambaye ndiye mrithi wa kiti cha ufalme, mtoto wa Malkia Elizabeth. Sasa hao ni wajukuu wa Malkia Elizabeth. Alikuwa ana uchumba na mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana wa Uingereza, Richard Branson, ambaye anamiliki makampuni ya Virgin. Ukiona Virgin Airline, shirika la ndege, anayo Virgin Train, shirika la reli, kuna zile wanaita Virgin Atlantic, mashirika la meli. Ana makampuni kama 600 hivi. Ni tajiri namba 6 wa Uingereza. Kwa hiyo mwanae ana binti yake. Sasa yule binti yake alikuwa amechumbiwa na huyo mwanamfalme. Sasa huyu tajiri maisha yake ni ya anasa anasa, ya ovyo ovyo, yani ni mtu ambaye ni wa mtaani tu. Sasa na familia yake ni watu wako huru, hawatazamwi na jamii. Sasa siku moja huyo Prince Harry akachukuana na huyo ambaye ndio mchumba wake, wakaenda pwani fulani huko katika England, Cardiff huko karibu na Wales, kuna pwani fulani wakawa wamekaa. Sasa huyo binti anavuta sigareti. Sasa huyo, hao watoto wa kifalme hawatakiwi kabisa kugusa, hata kugusa. Sasa wamekaa huko mbali sana na wakiangalia kwa sasa, yule binti anampa yule, jaribu kidogo, ambia hapana, sisi unajua ni nani, watu wa decency, sisi ni watu wa wafalme watarajiwa, mimi hiyo kwanza situmii na haturuhusiwi. Ah, kwani wewe unatumia, unaonja tu, unajaribu tu, angalau tu. Anjia hapana. Sasa unajua mambo ya vijana na nini, yule bwana ikabidi apokee. Kumbe wakati wana mazunguko yao yale, kuna mtu anaitwa paparazi, ana nani, kamera lake linachukua umbali wa mita hata 300 200, akivuta vilenzi anakuleteni kama hawa. Kwa hiyo paparazi alivyoona, maana mapaparazi huwa wanawawinda hao watu maarufu.
Ndio.
Kwa alivyoona wale wanaenda za, anaenda kufanya nini? Ngoja nitapata kitu hapo.
Na.
Kwa hiyo akajitega mahala. Sasa wakati anabishania bishania, yeye anasikiza, anaona, lakini anaona hapa anabishana, yule binti ana sigareti sasa, Basi akaweka. Mara yule bwana akachukua, akajaribu kuvuta. Alafu akaturudisha, haya hamna nani bwana mimi, wala haina lolote, kwanza haifai kabisa, hata kwa afya sio nzuri na lakini tayari wakati anaiweka mdomoni, yule paparazi akapiga picha kama 5 za haraka haraka.
Ashapigwa picha tayari. Eh.
Basi akaenda kuuza kwenye gazeti moja la The Sun. Sasa hilo gazeti ni la udaku hilo.
Eh.
Basi asubuhi yake katika magazeti likatoka asubuhi, anasema do we expect a smoker king? Je, tunategemea mfalme mvuta sigara?
Eh?
Maana katika wafalme wa Uingereza wanatakiwa wawe na tabia nzuri. Sasa tutakuwa na mfalme. Hiyo ilileta zogo kubwa katika familia ya kifalme. Yule bwana alitoa maelezo na uchumba uliishia hapo. Uchumba wenyewe uliishia hapo. Maana watu sasa raia wakaanza, yaani ndio hiyo, mwisho tutakuwa na mfalme wa levi hapa, mwisho tutakuwa na mfalme wa vuta bangi hapa. Kwa hiyo ni watu walijaribu kujificha, lakini ile aibu ilipotoka kila mtu alijisikia vibaya.
Bana.
Lakini leo tunao vijana wasichana wa Kiislamu wanaowekwa picha matiti nje katika magazeti, wanaigiza video sijui wanaita wanacheza nusu uchi, na mtu anajulikana kabisa huyu fulani ana huyu video queen bwana, ana jina anajiita. Hawa manake wanao matatizo ya kisaikolojia. Kwa sababu madaktari wanasema hata mtu anayejichora tattoo afu anatembea hivi kichwa, yani anaonekana mwili mzima kajichora tattoo. Siku moja tulimuuliza Dr. Kitabu akasema yeye ni kichaa, ni aina ya ugonjwa wa kichaa. Kwa hiyo maana yake ni tofauti baina ya aibu ya kihulka na aibu yani aibu ya kihulka ukiikosa maana yake unakuwa na tatizo la kisaikolojia.
Mhm.
Lakini aibu ile ya kimaumbile ya uoga, maana ile inaitwa aibu ya uoga. Katika Islam Allah anasema wala yakhafuna ahadan ila Allah, waaminio hawamhofu yeyote isipokuwa Allah. Kwa hiyo kuona aibu kwenda kudai kwa mfano haki yako fulani au kueleza jambo la ukweli, ukaona aibu, hili ni tatizo lako.
Naam.
Lakini kuona aibu kufanya mambo mazuri, kufanya mambo maovu kwa sababu ya imani, hili ni ndio jambo linaloelezwa na Islam kama alhayau min aliman.
Ma. Na. Ah. Min al-imani. Naam.
Kwa hiyo lakini leo hii tunao watu ambao bahati mbaya yake imeenda kinyume chake.
Naam.
Mtu anayaonea haya mambo mema, Na hii kwa sababu ya tunasema ufuasi wa mkumbo labda au kutojiamini. Yaani mtu wa namna hii anakuwa hajiamini. Kwa mfano unaweza ukakuta mtu ana swali, ameenda mahala labda watu wanaangalia mpira na nini, mambo yale ambayo hayana mpango sana, basi ikafika time ya sala, yani ile kunyanyuka kwenda kusali anaogopa tabu, ustazi unaona unaenda kuswali sasa na nini? Kwa hiyo anaweza kukaa kipindi kikampita pale ili anasubiri mpira uishe akaswali baadaye. Unaona? Sasa hiyo sio sawa. Au mtu kwa mfano ana mke wake anaona aibu kufuatana naye barabarani, lakini mtu huyu akipata hawara atashikamana naye mkono kiunoni, mkono begani, anatembea naye barabarani.
Naam.
Hili ni tatizo. Unaona bwana? Kwa hiyo tatizo hili linatokana na kutoshika mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Na tunaona kwa mfano kwamba kuna akina mama mwingine ukiona uso wake atajisikia vibaya sana. Yaani hata kwa mfano mgeni unaingia ndani, salamu alaikum, labda umekuta mlango wazi au umetokea labda asalamu alaikum, umemkuta labda yuko kichwa wazi anaosha vyombo, haraka utamsikia, utamkuta anatafuta kitu cha kujifunika. Sasa huyu ni tofauti. Huyu ni mtu ambaye anaona aibu kwa ajili ya mambo ya kiitikadi, kwa ajili ya kujithamini. Unaona, tofauti na yule ambaye ana uwezo wa kutembea kwa miguu akaenda katikati ya mji, mtoto wa kike akiwa amevaa nusu kaptura, kaptura yani kipande, na juu amevaa kile kinguo cha wanaita kingwamba, sijui wenyewe wanaita. Anaweza kutoka hapa mpaka akaenda Dangote, akarudi, akazunguka, akaenda stendi huko, akaenda Kanaledi pale, akakana, anaongea na wanaume, yani anaona kama ni ujanja fulani hivi. Kwa hiyo ule ni tatizo, na dokta mmoja alilitaja tatizo lile kama ugonjwa wa exhibitionism. Exhibitionism ni ugonjwa wa mtu kupenda kujiweka wazi, na hili tatizo linaweza kuwapata sana wanawake kwa sababu wana hiyo tendency ya kutaka kuonyesha miili yao. Yaani mwanamke asipoonyesha mwili wake, yani kitu ambacho anajivunia ni mwili wake. Ndio maana wanakwambia wanasaikolojia kwamba mwanamke anaweza kugongwa na gari kwa sababu tu nguo imekaa vibaya, anaiweka vizuri. Mambo haya kwa mwanamume hawezi kufanya, kwamba mtoto wa kiume akitoa atoe kioo kwenye basi limejaa watu, akatoa kioo akatengeneza ndevu, si jambo la aghalabu hilo.
No, no.
Ataambiwa tu, bwana mheshimiwa, hapa kidogo umekula ubwabwa mahala. Hivi basi. Lakini mtoto wa kike ana kwenye pochi yake kuna kioo, kuna lipstick, kuna kila kitu. Basi akikaa kwenye kitu kwenye basi katoa, kajiweka hivi. Yaani yeye mwili wake ndio. Kwa hiyo yani ana hiyo tatizo kwamba kwenye Qur'an tukufu wanasema wale wanaofuata dhilalihim, yani watu wanaabudu vivuli vyao. Kwa hiyo sasa tabia hii ingawa si mbaya kama ikifanywa kwa njia ya kheri, kwa sababu kila kitu kina mipaka yake.
Ndio.
Kila kitu kikizidi mpaka ndio kinakuwa kibaya. Kwa hiyo hata ile aibu ikizidi sana unakuwa ugonjwa. Hata kule kutokuwa na aibu, ule ujasiri nao ukizidi sana pia inakuwa ni shida.
Inakuwa na.
Na ndio maana Hazrat Ahmad alayhi salatu wasalam katika kitabu chake cha Islam Usul Kifilasafi, hekima ya mafundisho ya Kiislamu, anasema hata vyakula tulivyoruhusiwa kula vinajenga hiyo hulka. Anasema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni nyama na vitu vingine pia, msivuke mipaka katika kimoja wapo, kwa sababu ukivuka mipaka katika jambo, tabia fulani zitakukosa wewe. Kwa mfano alisema pale, wanaokula nyama sana wanapoteza ile hali fulani ya huruma. Lazima kuwe na hali fulani ya huruma katika mtu. Sasa kama mtu anakula nyama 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 nyama, wengine wanakula mpaka mbichi, ndio wale anakuwa akitoa kisu akirudi anatumbua tu nani, yani hulka inajengwa hivyo. Maanake unakuwa kama mnyama mbuai, kama kila siku unachinja mbuzi unakula, mara unachinja ng'ombe, mara sasa unakuwa kama vile simba alivyo, kwa sababu chakula chake ni nyama tu. Lakini pia ukila mboga mboga tupu, mwisho wake unakuwa kama marastafarian. Wewe unanyanyasa, usema ja people haile ja peace and love, peace and love, basi hauna hachukui hatua yoyote, unasubiri ja atashuka hapa ili
Aje kukutetea.
aje kukutetea.
Sasa inatakiwa uchanganye vitu.
Aha.
Unakula nyama kidogo, yani ile tabia, yani nakumbuka siku moja tulikuwa na Sheikh Ali Dino hapa, alikuwa anasema kwamba mwanadamu kwa nini ameitwa ashraful makhluqat? Kwa nini ameitwa kiumbe bora? Kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna sifa ya viumbe vyote. Sifa za wanyama wote unazoziona, sifa ya ukali ipo kwenye binadamu, sifa ya upole ipo, sifa ya uoga. Sasa wewe mwanadamu, ndio maana ukaletewa mafundisho ya Qur'ani yamekuelekeza unatakiwa uwe hivi. Sasa nje ya yale, kwa hiyo aibu iliyo nje ya mafundisho ya Qur'ani, hiyo si aibu, ni ugonjwa.
Mm.
Ujasiri ulio nje ya mafundisho ya Qur'ani si ujasiri, ni ukichaa.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunaeleza sasa.
Naam.
Labda pengine msikilizaji anaweza kutusaidia pia mawazo kwamba hii hali yeye anaonaje, kwa sababu sisi tunaona kama vile mimi binafsi naona wale kwa mfano wakina dada ambao wanakuwa hawana haya au wanaume ambao wanakuwa hawana haya katika baadhi ya mambo.
Naam. Naam, naam. Ah.
Tena wengine unaweza kufanya mambo ya aibu hata mbele ya watoto zao, mbele ya watu wanaowaheshimu. Mtu anaongea dakika mbili katoa tusi, anaongea matusi na kwa kama habari ya asubuhi. Na hata ukiongea mtu anajua huyu mbona ameongea, mbona anaongea kama muhuni. Yaani kwa kumsikiliza tu mtu unaona huyu mbona kama muhuni. Sasa labda hii unadhani inatokana na nini?
Naam, naam.
Manake wengine, maana hii haihusu dini.
Kabisa kabisa.
Inahusu ustaarabu wa kawaida, kwa sababu hata ustaarabu wa kawaida hauruhusu mtu kuwa na mambo ya aibu ya kiasi hicho.
Ustaarabu wa kawaida. Mm. Mm. Ni kweli kabisa. Asante sana Mwalimu Mbaga, tumekwenda barabara kabisa. Nadhani watakuwa wameelewa, imefafanuliwa vya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo kama hivi Mwalimu Mbaga amesema, hii pengine inatokana watu kutojali au mafundisho
Mafundisho kwa kutokuwa na imani. Maana Mtume anasema alhayau min aliman, mtu ambaye hana haya hana imani.
minal imani, Ana imani, naam, kabisa kabisa. Lakini kama ambavyo ameeleza Mwalimu Mbaga, tunaona inakuwa kinyume chake wakati mwingine. Anaona haya kwenye mambo ambayo mema, lakini haoni haya kwenye mambo ambayo ni mabaya.
Mema maovu. Maanake mtu kwa mfano kumchukua mke wake labda akaenda naye outing, kwa Waislamu wengi sioni ikifanyika, watu wasiokuwa na dini ndio wanafanya.
Ndio.
Anamchukua mke wake leo anakwenda naye picnic, wanakaa au anakwenda naye mahala fulani kwenye nani. Maana kama hapa Mtwara sasa hivi kuna vieneo vya kuuza ice cream, migahawa ile ya jioni. Haiuzi pombe, wanauza soda, chipsi, mayai nini. Hatuoni watu wakienda na wake zao, mara chache sana. Wanakuwapo lakini wachache sana.
Sana, naam, naam.
Lakini mahawara, yani hata mtu anakuwa na hawara yake, wanafanya uhawara, wanatembea, wanaenda picnic, wanaenda huko, lakini akishamuoa basi huyo mama anakaa ndani, yeye siku akitaka mtoko anatafuta mtu mwingine. Sasa hii nini?
Inasababishwa na nini pengine, lakini pia dawa yake nini, tiba yake ni nini? Sisi tunakusubiri wewe utuambie. Hapa umeeleza mfano mzuri, mfano hai. Ni kweli kabisa, mtu mke wake wachilia mbali kutoka hiyo picnic, kama alivyosema mwanzo, kutoka naye tu akamwambia labda nisindikize sehemu fulani, hiyo ni kitendawili.
Wakati mwingine hata safari, kuna msiba, kuna msiba au kuna harusi kwa mshangazi, mama atapita njia yake na akisema basi mume wangu tufuatane.
Baba njia yake.
Wewe nani gani bwana, tufuatane kama mkia, wewe nenda, mimi nitakuja bwana, mimi na shughuli zangu.
Basi nisindikize hospitali, hapo ndio kabisa kabisa.
La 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 la, hiyo ndio
Lakini kama hivyo ulivyosema, pengine ana pembeni ana hara yake, atamsindikiza kama ulivyosema, wanashikana kabisa na na akina mama
Na hiyo sio kwa wanaume tu, hata kwa akina mama. Unajua siku hizi si kidogo naonaona vijana wanaanza kuitana hani sijui na nini, lakini zamani mume haitwi jina la mume wangu, baba fulani. Akishazaa mtoto basi we baba fulani, baba Juma, baba Shabani, lakini kumuita mume wangu
ndio. Mm.
ngumu baba. Sasa lakini akiwa na hawara, hawara huyo ataitwa mume, ataitwa mpenzi, majina yote mazuri mazuri ataitwa yeye.
Anapewa yeye.
Hata ataandikiwa message, wewe ndo wangu mume. Haya mambo ukimwandikia mmeo unapata thawabu, kwa sababu yale mambo unawafanyia hawara, ukimfanyia mumeo unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Lakini watu hawafanyi kwa waume zao.
Mm.
Hata siku ya kwenda kuonana na hawara ndio watatafuta mapambo yote yanayofaa, Mafuta ya kunukia yatapigwa siku hiyo na nini. Lakini akishaolewa mume anarudi anamkuta mama ananuka kikwapa, amechochea moshi wa kuni, basi sasa hana raha. Ukiambia bwana mume wako anarudi, sasa kama anarudi mimi ndio nifanyeje? Si ujiandae. Nijiandae kwani mimi mgeni na yeye? Hii ndoa nyingi zinakufa kwa staili, na hata yale mambo ya watu kwa sasa kutafuta nyumba ndogo na nini yanatokana na akina mama nao kushindwa kuzihendo ndoa katika staili hii.
Na.
Lugha si nzuri. Sasa mtu akienda huko kwa mahawara, unajua kuna hadithi moja nilisoma kwenye mitandao, jamaa alituma anasema mtu mmoja alienda msikitini. Sasa wakati anaenda msikitini kulikuwa sijui na sherehe gani sijui. Sasa watu wamegawiwa vinywaji pale na nini, akadondosha soda chupa.
Soda.
Sasa alipodondosha ikamwagika kidogo. Yule sheikh, wewe mpuzi kabisa, unaleta mambo ya kikafiri hapa, wewe unajua hapa msikitini malauni mkubwa wewe, hebu safisha hapa na nini.
Hapa
Akafokewa yule jamaa pale, hana adabu kabisa na msikiti. Yule jamaa ndio alikuwa mara yake ya kwanza kwenda msikitini.
hapo tu sasa amekusha mwachisha ataingia tena
Akaona yule bwana akaondoka. Sasa alipoondoka basi akarudi zake nyumbani, mawazo yamemtinga. Basi rafiki yake, mbona vipi bwana, mbona una mawazo? Twende hivi basi kidogo. Akapelekwa kwenye baa, akanunuliwa soda. Kwa bahati mbaya yule bwana akadondosha glasi. Ilipovunjika sasa, akaanza kusafisha. Kaja mhudumu wa baa, msichana tu mzuri, anamwambia baba, usijali sana, bahati mbaya tu. Usisafishe uta nani bwana, wewe ni mteja hapo.
nitasafisha
Akaanza kusafisha yule, akasafisha na nini, akaletewa nani glasi nyingine, na akaletewa na soda yake iliyovunjika ile, akamreplace yeye, usilipe bwana, ile bahati mbaya, akapewa nyingine. Sasa utakompea, hapa ni kwa walevi, kule ni kwa wacha Mungu. Angalia haya mambo yaliyomkuta huyu mtu. Kule kwa wacha Mungu ambako alitegemea kwamba ndio kimbilio, alifokewa na kuambiwa ni kafiri na nini.
na hapa anatekeleza
Hapa kwa walevi tu, washenzi wakubwa, lakini ndio amepewa ile hospitality ya hali ya juu. Sasa dini sio jina, dini ni zile hulka za kidini. Yaani hulka ambazo wanazo watu wafanya biashara ndio walitakiwa ziwemo katika misikiti na makanisa.
katika dini.
Katika dini watu wakaribishwe kwa bashasha. Nasema wajadiluhum billati hi ahsan, kwamba hata kama mtu amefanya makosa kuna namna ya kumuita na kumjadiliana naye vizuri.
Naam.
Lakini leo hii mtu anasimama, unaweza ukasikia shekhe anasema, haya tumesema hapa tangu jana mchango wa msikiti, lakini watu hawajatoa. Watu, mimi nasema kama wewe motoni tu. Wewe kama uswali wewe motoni. Na kweli unaongea hivyo, yupo mtu ambaye haswali.
Wewe unaandika moto
Sasa hii ni shida nyingine ambayo inafanya watu wakimbie katika mahala fulani.
Naam, ni kweli kabisa. Huyu tukianza na Kauthar anasema yeye wapo watu wanaona aibu katika swala zao. Haya, huyu yeye anasema shehe, hii inatokana na kutokuwa na imani na ni mambo ya kipagani na inasababishwa na tamaa ya muda mfupi, na ndiyo maana inakuwa haina muda mrefu kwa yule anayemfanyia kuona haya, ambapo tunaona inakuwa ni tofauti kwa watu leo hii kwamba lile ambalo anatakiwa lionee aibu kwake yeye anaona ni la kawaida, lakini lile ambalo akilifanya ambayo inaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alhayau minal imani, kwake yeye inakuwa ni shida. Hiyo kwake yeye hapana, anaona hilo ndio la kuona aibu, lakini lile ambalo ni ovu baya, basi kwake yeye ni
Ndio la kutangazwa.
la kutangaza na kulifanya. Sasa hii inatokana na nini? Labda inasababishwa na nini hasa? Asalamu alaykum wa alaykum. Tatizo linakuwa mtu kukosa misingi ya dini, pengine ndio maana anakuwa hivi ambavyo tume
Unajua kuna juzi kulikuwa na makala zinaendelea kwenye mitandao. Kuna bwana mmoja daktari alianzisha mada ya kwamba hofu inaendesha dunia.
ndio ndio
Sasa akawa anatoa philosophy mle kwamba mambo yote mtu anafuata sheria kwa hofu tu kwamba atakamatwa, atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo hata dini zimewatia watu hofu kwamba kuna Mungu, kuna moto, kuna pepo.
Kwa hiyo mtu anaogopa kufanya madhambi ili asiadhibiwe na kadhalika. Lakini wanasaikolojia wanasema watu wenye hofu ndio mara nyingi wanakuwa na aibu. Sasa kwenye Qur'ani tunaambiwa kwamba wala yakhafuna ahada ila Allah, wala watu wasimhofu yoyote isipokuwa Allah.
Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo ukishamhofu Allah utadevelop aibu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wanasema baadhi ya wanasayansi wanasema sababu ya aibu mojawapo inapatikana kwa, imegundulika ya kwamba hofu ina mtazamo, ina uhusiano chanya na aibu, na inaambiwa ya kwamba wanafunzi ambao ni wenye hofu, wenye waoga waoga, ni rahisi zaidi kuendeleza hali yao ya aibu kuliko wale ambao hawana uoga. Hii inaonyesha ya kwamba hivi vitu vyote vina faida. Mtu anatakiwa awe muoga, lakini amuogope Mwenyezi Mungu, na kukiogopa kitu kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni ushirikina.
Afurahi
Kwa hiyo kukionea aibu kitu kingine kinyume cha vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameagiza, hiyo pia ni ushirikina.
ameagiza basi
Kama mtu kwa mfano kuna kabila moja kumuoa binamu yako ni jambo la aibu sana kwao, lakini Islamu imeruhusu binamu yako kumuoa.
imeruhusu.
Sasa mtu akwambia hapana bwana, kwenye kabila letu hii ni aibu, huu ni ushirikina. Kwa hiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu, ndio maana Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainabu binti Jahsh kufuta hizo tabia za aina hiyo, kwa sababu katika bara Arabu ilikuwa ni aibu kwa muungwana kuoa mtu aliyeachika.
Aibu hizo mtumwa. Allahu akbar.
Unaona? Alafu vile vile mtu ambaye aliolewa na mtoto wake wa kupanga, yani wao walikuwa wanaona utoto wa kupanga ni kama vile udugu wa damu. Kwa hiyo ni jambo la aibu na watu walilaumu, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa alisitasita. Qur'an tukufu inasema falama qadha minha zaidun zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina kharaj fi azwaj adiyaihim, kwamba alipomwacha mwanamke yule Zaidi tulikuozesha wewe ili isiwe aibu kwa waaminio kuwaoa wake wa wana wao wa kupanga wanapotalakiana nao.
Sawa sawa
Lakini aya inasema watukhfi fi nafsaka ma Allahu mubdi, ukahofu ukaficha katika nafsi yako yale ambayo Mungu alitaka
ya
ayadhihirishe. Kwa hiyo inaonekana mbele anasema watakhsha nnas wallahu ahaqqa an yakhshahu, na ukahofia watu na Allah ndiye anayepaswa kuhofiwa. Kwa hiyo ina maana hata kuchukua yale maamuzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni jambo zito kutokana na ile silka za bara Arabu, na yeye amekulia pale. Kwa hiyo kama binadamu kuna uzito fulani aliyouhisi, lakini kwa sababu ni amri ya Allah lazima ifanywe ili kuondoa hiyo desturi.
sawa
Kwa hiyo ni kweli yapo mambo ambayo muumini anaweza kuona aibu, lakini kwa ajili ya Allah inatakiwa ule mshipa wa aibu auondoe.
ndio
Kwa hiyo kuna wakati na nafikiri mzee kama kina mzee nani hawa mzee Allahu Akbar, enzi hizo miaka ya 70, mkienda watu wakikuona weka diani mtaani ilikuwaje?
sawa sawa sawa.
Wakati mwingine kama una imani ndogo ujitaji bwana.
Ungejitaji utaingia ingia tu mahala ulipohama kurudia tena pale pa kuona aibu, kumbe
Sema mimi ni Ahmadiyya. Sasa ile manake mtu unatakiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama manabii wangekuwa wanaona aibu amependa, nikisema mimi mtume si watu watanitukana, lakini hakuna, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Amri ya Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Naam, barabara kabisa, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini huyu anasema ni kweli wanandoa hawatoani auti, lakini michepuo sasa michepuo hii sijui michepuko bana.
Itakuwa ni michepuko hiyo.
Usipime. Huyu ni Mrs. Babu mitaa ya kati. Haya. Huyu anasema Ngoji ipo Mtwara, njia ya Msimbati, muwanya wa tangazo. Huyu anatujuza.
Sasa
Lakini huyu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Tatizo kubwa ni kutokuwa na elimu ya dini na toka mapema samaki mkunje angali mdogo. Mimi Abdullah bin Hassani kutoka Kawawa. Haya bwana tu. Lakini huyu anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam, ninapata vizuri. Mimi nasema mtu Mwenye hofu aibu ni akili. Waziri. Huyu anasema kuhusu Mtume Muhammad kumuoa Zainabu.
Surati Al-Ahzab bwana. Katika sura kuanzia aya ya 36 mpaka ya 40. Ndio inaeleza kisa hicho.
Haya. Utafungua hiyo sura ya 33 bila shaka, Suratul Ahzab. Huyu anasema vile vitabu vya dini vya Kiswahili vipo?
Vinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo karibu sana. Na hata kama uko mahala unaweza ukatuma pesa, basi ukaletewa, tukakuletea.
Tukakuletea Mpaka ukatuelekeza, tutakuja mpaka home, mpaka mlangoni kwako
kabisa.
Vipo vingi kama ambavyo nilikujuza siku moja. Kama utaamua kuja na pikipiki hapa ukachukua, utapata mzigo mkubwa wa vitabu, kila kimoja, yani aina ya kila kitabu, sio vitabu kwa maana labda kitabu cha sala ndio utaondoka. Ni kitabu cha sala, labda maombi, labda kitabu fulani, ni aina hizo utaondoka navyo hapa, hata utashindwa vingine.
Sasa.
Asante sana mpendwa msikilizaji kwa kuwa nasi. Sisi hatuna la ziada, tukutakie tu kila la kheri. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.